Kila mwanadamu ni hadithi tamu, nzuri na yenye upekee katika midomo ya watu. Ndio maana kila mwanadamu ni kitabu chenye maandishi yaliyoandikwa wino wenye mchanganyiko wa jasho na damu. Wino ambao mwisho wa siku huacha hadithi inayoishi kwenye vizazi vyote duniani. Wino ambao muda huu unatumika kumwandikia kijana mmoja kutoka katika kijiji cha Chitoholi kule mkoani Mtwara. Kijiji ambacho kuoga ni anasa kwa sababu ya uhaba wa maji. Kijiji ambacho gari ni utalii tosha kwa wanakijiji. Kijiji ambacho dawa zinazopatikana kwa wingi kwenye zahanati ni paracetamol. Mwisho wa siku ndicho kijiji ambacho tarehe 15 mwezi wa 3 miaka 26 iliyopita kilifanikisha kuzalisha kitabu kiitwacho Rajab Abdul Kahar. Kitabu ambacho kilichapishwa kwenye mazingira magumu. Mazingira ambayo umaskini ulikuwa vazi kubwa. Vazi ambalo kwa wakati huo walishindwa kulibadilisha kama familia, ikawa kila walipokuwa wanalifua vazi lile walilivaa tena baada ya kukauka. Haya ndiyo maisha yao yalivyokuwa kwao. Maisha ambayo hayakuwapa nafasi ya kutabasamu. Tabasamu kwao lilikuwa anasa na kulipata ilikuwa gharama kubwa. Hapa ndipo chachu ya kitabu Rajab Abdul Kahar kubadilisha kurasa ilipoanzia. Kurasa za mateso na majonzi zilikuwa kurasa ambazo zilimchosha Rajab. Moyoni mwake akaweka ahadi ya kubadilisha kurasa za mateso za kitabu chake na kuwa kurasa za furaha na ushindi. Aliamini kitu kimoja: kila kitu ambacho alichokuwa anakifikiria alikuwa na uwezo mkubwa wa kukitengeneza kikawa kweli. Hakuamini kupitia kushindwa, kwa sababu huwezi kuwa mtu mpya bila kujaribu kuingia kwenye maisha ya hicho kitu kipya. Kushindwa ni moja ya sehemu ya mabadiliko chanya kufikia kitu kipya. Alitamani kufika peponi, pepo la mafanikio. Hakuogopa hata siku moja kifo, kwa sababu kifo ilikuwa njia pekee kwake yeye kufika peponi. Hakukuwa na njia nyingine zaidi ya kifo. Mwanga wa jua wa jioni ulifunikwa na mawingu ya magharibi, wingu ambalo lilivua vazi jeupe linaloitwa mchana na kuvaa vazi jeusi liitwalo usiku, vazi ambalo hutoa nafasi kubwa sana kwa wanadamu kupumzika. Lakini hii ilikuwa tofauti kwa Rajab. Hakuwa na usiku wa kupumzika wala mchana wa kupoteza muda kijiweni. Miguu yake aliitumikisha haswa, miguu ambayo aliitoa Chitoholi na kuipeleka moja kwa moja mpaka kwenye jiji la biashara, jiji ambalo huwezi kukosa kitu ambacho unakihitaji, Dar es Salaam. Jiji ambalo halijawahi kukoroma kwa usingizi mzito, kwa sababu ndo jiji ambalo halijawahi kupata usingizi hata siku moja. Ndo jiji ambalo lilikata mishipa ya usingizi ya Rajab. Aliamini kwenye jiji hili.
Tulipofika mjini mwaka 2009 nikafikia kwa dadangu anaitwa Halima, anaishi Tabata.
Dada yako ambaye ni mama mmoja, sio mwingine?
Na huyo ni dada binamu tu, anaishi Tabata. Tulipofika Tabata akanipokea vizuri, namshukuru dadangu.
Mm.
So nikaanzisha maisha pale kwa sababu alikuwa na mume wake alikuwa anauza duka, so nikawa namsaidia saidia kazi za pale. Alafu baadaye nikawa najisababia, unajua ukifikisha miaka 18 unaanza kujua kwamba mimi nimekosa elimu iliyo bora na kipaji gani.
Mm.
So nikaanza kufanya vitu vingi.
Mm. Kwa hiyo ulikuja na miaka 18 hapa.
Nilikuwa na yani kama 18 19 hivi, sikumbuki vizuri.
Oh, okay. Okay.
So nikaanza kuangalia kuwa na kipaji gani ambacho kinaweza kunisaidia. Umeona? So nikaanza kucheza mpira, labda nika huku na huku, nikaangalia na vitu tofauti tofauti, labda nikifanya biashara, nikaona biashara zenyewe bana.
Mm.
Aliamini jiji hili limebeba mafanikio yake. Hakuruhusu hata siku moja miguu yake irudi Chitoholi kwa sababu ya kushindwa kumudu gharama za kuishi Dar es Salaam. Mchana aliwavalisha watu kwa kutumia kazi yake ya umachinga. Usiku aliwanywesha watu kupitia kazi yake ya kuuza kahawa. Hakuwahi kupata hata siku moja muda wa kulala. Alijua ipasavyo tofauti iliyopo kati ya muda na saa. Alijua muda ni nafasi ya mabadiliko. Kila sekunde kuna badiliko jipya linalopewa nafasi na muda ili litokee. Rajabu hakuhitaji kutazama saa yake kugundua kama huo ulikuwa muda wake wa kufanya mabadiliko katika kitabu cha maisha yake. Aliishi kwenye maamuzi na sio kwenye hisia. Maamuzi ambayo yalikuwepo kwenye kichwa chake ni kufanya mabadiliko kwenye maisha yake. Mabadiliko ambayo yangeanzia kwenye jina lake la Rajab Abdul Kahar mpaka kwenye jina kubwa la Harmonize. Jina ambalo lilihitaji uthubutu kulipata. Alianguka mara nyingi sana.
Alikosea mara nyingi sana na akaanguka zaidi, lakini hata siku moja hakuwahi kuwaza kulala sehemu aliyoangukia na kutoendelea na safari, bali alisimama na kujifuta vumbi, kisha akaendelea na safari yake ya kulifikia jina Harmonize. Kukatishwa tamaa ilikuwa sehemu ya maisha kwenye safari yake, lakini cha kushangaza ni moyo ambao alikuwa ameubeba tembo huyu, moyo wa kutabasamu kila alipokuwa anakatishwa tamaa. Wakati ambao wewe unamwambia hajui kuimba, ndio wakati ambao yeye alikuwa anatoa tabasamu na kuikimbilia microphone kwa ajili ya kuimba. Aliamini sana microphone. Aliamini kipaza ndicho kitakuja kuwa mkombozi wa maisha yake.
Nilipojaribu kuimba muziki, dadangu ndo akaanza kunipa moyo. Mbona unaweza kuimba muziki? Umeona? Japokuwa alikuwa support sana. Watu wengine pia unajua nikikaa labda maskani hivi nikiambia watu wananiambia unaweza kuimba muziki mwanangu, jaribu kufanya. Nikajaribu kufanya fanya, watu wananipa moyo hivi na hivi katika matamasha labda mtaani, wananiambia imba, nikiimba, watu wanashangilia, nikaona inawezekana hichi ndio kipaji changu.
Harmonize ni moja ya vijana ambao wana uthubutu sana kwenye maisha kwa sababu kichwani mwake amebeba gunia la ndoto kubwa. Gunia ambalo kulifikisha kwenye mlima wa mafanikio lazima kuwe na uthubutu ndani yake. Usiku wa Machi 14 aliwaacha watu mdomo wazi kutokana na alichokifanya katika ukumbi wa Mlimani City katika uzinduzi wa albamu yake mpya ya Afro East. Achana na mjadala wa ubora wa albamu yake, tazama uthubutu wake wa kufanikisha kitu hiki kikubwa ambacho wengi walikuwa hawatarajii. Uthubutu wa kufanya kitu ambacho kuna jukwaa bora, taa zenye kila sanaa inayoendana na nyimbo zake, mavazi nadhifu, ubunifu mkubwa, kuimba na band, pamoja na kuwaalika wageni kwenye kila nyanja nchini. Hiki ndicho kitu ambacho inabidi kitazamwe. Uthubutu huu kama ukiamua kuchukua na kuweka kwenye shughuli zako za kila siku, utakuwa mwanzo wako wa wewe kujenga kisiwa chako katikati ya jangwa. Uthubutu na nidhamu ya Harmonize ni vitu ambavyo vinampa nafasi mtu yeyote yule kwenye maisha kuwa mtu yeyote mkubwa anayemhitaji kwenye maisha yake. Unataka kuwa mwanasiasa mkubwa? Chukua vazi la uthubutu na nidhamu, litakufanya uwe utakavyo. Harmonize kaonesha kuwa ndoto zina miguu. Ukiziamuru zikimbie kwa kasi kuelekea mbele kwenye mlima wa mafanikio, zitatii na zitakimbia kuelekea katika mlima huo. Ndoto zina masikio. Ukiamua kuziita kwa nguvu bila kuchoka, zitakuja kwa kusikiliza na zitatii na kuwa kweli kama unavyotamani. Ndoto zina macho. Ukiamua kuzipigania kwa dhati bila kuchoka, zitakuona na kusogea karibu na wewe, kisha zitakupa kumbato la mafanikio. Harmonize katukumbusha kuwa tuendelee kuzipa ndoto zetu miguu, masikio na macho, wakati vichwa vyetu vikiwa vimebeba gunia zito la ndoto. Makala hii imeandikwa na Martin Kiyumbi.